Ubatizo wa kuteseka na ubatizo wa moto. Hizo ndio batizo ambazo tutaziangalia kwa mujibu wa maandiko. Tutaanza na ubatizo wa mateso. Mwanzo, ubatizo ni nini? Ubatizo imetokana na jina la Kigiriki ambayo ni batizo. Baptism imetokana na neno batizo kwa Greek ambayo inamaanisha kuingizwa ndani kabisa na kutolewa. Hiyo ndio inamaanisha hiyo baptism. So kubatizwa lazima uingizwe ndani kabisa. Kama ni ubatizo wa maji lazima uingizwe ndani kabisa kwa maji alafu utolewe. Hiyo ndio ubatizo ambayo maandiko inaongelea. Na kama hizi batizo zote lazima yani uingizwe kabisa hapo ndani ndio utoke. Tunaenda kupata ubatizo wetu wa kwanza katika Mark 10:38. Marko 10:38 mpaka 39. Tutasoma vipengele kadhaa hapo. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Acha mfike mwanzo ili tuende sote. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea hamjui mnaloliomba, mwaweza kunywea kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo mtabatizwa nibatizwao mimi mtabatizwa. Hapo hivyo mwanzo inaanza na 35 inasema kwamba na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakaloomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakawaambia, utujalie sisi kuketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hata mjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa batizo nibatizwao mimi? Hapa hivi ndo Yesu anaulizao Yakobo na Yohana, walikuwa wanataka, yani vile anasema akipauka ataenda kuketi mkono wa kuume wa nini wa Baba, ndo walikuwa wanataka na wao waingie wakinini wakikufa na wao pia waende kuketi huko, mkono mwingine akae mkono wa Yesu wa kushoto na mwingine mkono wa Yesu wa kulia. Ndio Yesu akawaambia hapo, hamjui mnachokiomba, ya kwamba mweza kunywa kikombe ambacho yeye anaenda kukinywea na ubatizo anaobatizwa yeye. Sasa tunataka tuangalie huu ubatizo wenye Yesu hapa anasema ni ubatizo aina gani. Wacha tuende katika Luka 12:50. Luke 12:50 inasema ya kwamba, lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ubatizo wenye unaongelewa, Yesu anaongelea hapa ni ubatizo ambao una dhiki kama nini. So huu ubatizo tunaouona hapa sioni kama ni ubatizo wa raha ama wa nini, ni ubatizo wa dhiki, ni ubatizo wa machozi. Yesu ana nini, anaenda kubatizwa hapa hivi. Huu ubatizo ndio wenye unazungumziwa, wenye anaambia hao wana wa Zebedayo kwamba mnachoomba Kama mnaweza kubali kubatizwa ubatizo wenye mimi nitakaobatizwa, ubatizo wenye dhiki. Tuangalie Mathayo 26:38. So kuna ubatizo huu wa mateso unakuwaga na dhiki, yani unakuwa una uoga. Huu ubatizo ni ubatizo ambao si wa kawaida, ni ubatizo wa machungu. Na huu ubatizo na mwenye anabatiza ni dunia. Dunia ndio inabatiza mtu ubatizo wa machungu, kama tunavyojua kwamba Yesu alisulubiwa na dunia. So huu ubatizo wenye Yesu anaongelea si ubatizo wa maji, alikuwa anaongelea ubatizo wa mateso, ambao ndio huu sasa ubatizo wa kichapo pale msalabani, ubatizo wa kutemewa mate, yani mateso. Tuangalie hiyo Matthew 26:38. Matthew 26:38 inasema ya kwamba ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Hapo Yesu anawaambia kwamba wakae hapa wamngojee waende kukesha. Hapo pia tunaona hapo tukianzia 36 inasema kwamba kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Betsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Sasa hapa hivi Yesu anatembea na wale wana wa Zebedayo, wale wenye walikuwa wanataka kuketi, mmoja aketi mkono wa kuume na wa kushoto, akawachukua hao na Petero akapanda nao. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Sasa anataka wakeshe pamoja wote ili watiane moyo, wamsaidie Yesu katika ile safari, kwa sababu hao wana Zebedayo wamesema ya kwamba wanaweza nywa kikombe ambacho Yesu amekinywea, na pia wanaweza batizo wenye Yesu atabatizwa nao, ambao ni ubatizo wa mateso. Sasa Yesu anatamani waende wafarijiane huko wote watatu wanne, kwa sababu ni Petro au wana wawili wa Zebedayo na Yesu mwenyewe. Lakini hapo 39 inaendelea, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepukie, walakini si kwa kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hapa hivi hii ubatizo, yaani Yesu anatamani aondolewe hiki kikombe cha mateso, anatamani kiondolewe kabisa, lakini kama si kwa mapenzi ya Mungu, basi wacha kiendelee kukaa hapo hivyo. Tuangalie Yohana 12:27. Yohana Mtakatifu 12:27. Yohana Mtakatifu 12:27 inasema kwamba sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii, lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa katika ubatizo wa mateso kuna mambo ambayo tunafaa tujue kwamba ubatizo huu haukuji kwa sababu mtu amefanya dhambi ama mtu amefanya dhambi ni kichapo anaadhibiwa. Hapana, huu ni kwamba haya mateso yanakuja kwa sababu Mungu ameruhusu Yaje ili yakufanye uwe strong katika imani, ama yakufanye upokee kile ambacho Mungu anataka upokee katika hiyo chenye unataka kupokea. Uende ukawa umeomba, unaomba, unaomba, lakini kile ukiomba kuna mambo yanakuja, yani mateso yanakujia kila wakati. Si eti kwamba umefanya dhambi nini ama nini, lakini una ile unaletewa matatizo kila wakati. Yaani dunia imeamua kukubatiza na ubatizo wa mateso. Unajiuliza, kwani nini nimemkosea Mungu ama nimefanya nini? Lakini ni kwamba Mungu anataka kupeleka kiwango kingine, na ili uende kiwango kingine lazima upitie changamoto, ili hata iko kitu ukipewa ujue kwamba si cha kuchezea chezea ovyo ovyo, lazima utakichukulia kwa umakini. Ni kama mtu kama haujui thamani ya kitu uende ukakichezea, but the moment ukipitishwa katika hizo hatua zote utajua kwamba mahali hapa nimefika ni Mungu na amekuwa akinitetea. Kama vile mwalimu pastor wetu, mchungaji wetu anapendaga kutumia kwamba wale wenye wanapandishwaga na lift na wenye wanatembea, mwenye amepandishwa na lift si hatajua yale machungu yenye watu wanapitia mpaka wafikie hiyo hatua huko juu, lakini mwenye amepanda hatua kwa hatua anajua kwamba first floor kuna nini, second floor kuna nini, third floor kuna nini, hivyo hivyo. Hata sisi Mungu anatakaga tuwe tukijua tukiwa tunaenda kwamba awe tuwe tukijua kwamba hatua ya kwanza kuna nini, hatua ya pili kuna nini, ili ya kwamba tukija kuwa juu tusione wale wenye wako chini kwamba hawafai ama hawana chochote, lakini tujue ya kwamba wenye wako chini tu ni hatua tu wanachukua polepole, pia wao watafika huko juu ikiwa wataendelea kumtumikia Mungu. So haya mateso hayakuji kwa sababu ya kwamba tumetenda dhambi ama nini, lakini anakuja ili kutufanya strong, kutufanya yani tuwe na ile resistance ya mambo mengine ya kuanguka anguka. Hiyo matatizo sasa ndio inatusababisha tufanye hivyo. Wengine nao yanakuja ili kutuweka karibu na Mungu. Haya mateso yanakuja ili kutuweka karibu na Mungu. Wengine wakiwa kwa comfort zone hawamtafutagi Mungu, lakini sasa wakiwa kwa matatizo ndio wanamtafuta Mungu zaidi. So Mungu anaruhusu ufanyi huu ubatizo wa mateso ili uweze kuwa karibu na yeye na usiweze kupotea. Wacha tuangalie, kuna watu tunafaa tujue kwamba walipitia huu ubatizo na batizo zao zilikuwa zile kalikali kabisa. Kuna mmoja ni Ayubu pia. Ayubu alipitia ubatizo huu wa mateso. Ayubu kama tunavyojua alikuwa na mali nyingi sana. Katika hiyo Ayubu kuanzia chapter 1 hapo inaelezea ile mali Ayubu yenye alikuwa nayo. Ayubu alikuwa na kondoo, ngamia, ngozi za ng'ombe, jonzi za ng'ombe, sio ngozi za ng'ombe, punda. Alikuwa na vitu vingi yani, lakini hizo vitu zote pia watoto alikuwa nao pia, lakini hizo vitu zote zikafika mahali zikaisha, hizo vitu zote zikaisha. Na tena unasikia amefika mwingine mtu anabakishwa mmoja mmoja. Yani shetani yani hakuachii mtu akukuletea ripoti, ripoti utakuwa ukiletewa tu. Shetani alimaliza mifugo na wachungaji wa Ayubu wote, akabakisha mchungaji mmoja wa kumpelekea ripoti Ayubu ya kwamba mifugo zako zimeteketea zote na mimi peke yake ndo nimebaki, mali zako zote zimepotea. Akapata hiyo ripoti. Mwingine tena hivyo hivyo akakuja akamwambia vitu zote zimefanyika hivi na hivi, mimi peke yake ndo nimebaki. Yaani mwenye wa kuleta ripoti shetani anambakisha. So katika hii mateso huenda mateso yakawa makubwa mpaka unaletewa ripoti unashangaga tu, unabaki ukishangaa hapo. Ayubu pia watoto wake wote wakateketea kwa nyumba, lakini mwenye alibaki akabaki na mke wake, na yeye tu ndo alikuwa amebaki. Mali kila kitu imepotea, hakuna.
Hakuna cha kutegemea tena, ni kumtegemea Mungu peke yake tu. Lakini tena sasa mke wake tena akawa kikwazo, yaani anabatizwa kabisa ndani ya maji, kama ndani ya ubatizo huu, ubatizo wa mateso, mtu anabatizwa katika mateso. So alihakikisha, dunia ilihakikisha imemuingiza ndani kabisa kwa mateso na ikamtoa katika na akaingizwani kabisa ndani kwa mateso, lakini mwishowe tukaona kwamba Mungu akakuja kumtoa kwa hayo mateso. So huu ubatizo wa mateso ni mchungu sana, lakini tunaona hapo mwisho after kubatizwa na huu ubatizo wa mateso, Ayubu hakuwa tena mtu wa kawaida tena, alipanda ngazi nyingine. So when huu ubatizo ni kama ulimpatia ile, yani aliendelea kuwa connected kabisa na Mungu, licha kwamba amepitia hizi zote changamoto zote, amepitia hayo maafa yote, bado aliendelea kumtegemea Mungu. Na mwisho tunaambiwa kwamba Ayubu alipata watoto wengine, na hao watoto walikuwa warembo, hata hakuna warembo wengine watakaozaliwa wa kufanana nao watoto wa Ayubu. Na pia akapewa mali nyingi kuliko ile ya kwanza. So haya mateso yaliweza kumsaidia Ayubu, akawa ana ile ya kwamba Mungu anaweza mambo yote, hata licha ya kuwa ameruhusu haya yote. Mpaka kuna wakati ilifikia akamuuliza mke wake kwamba tunapaswa je kupata mema peke yake kutoka kwa Mungu, jema na mabaya hatupaswi kuyapata? Lakini yale mabaya hayakuwa yametoka kwa Mungu, alikuwa ametoka kwa shetani. Lakini bado yeye alikuwa tu na imani ya kwamba katika yote Mungu yeye anaweza, na hata hakuwahi mgeuka Mungu. So na sisi pia tunafaa tuwe, yani hata tukiwa tunapitia ubatizo tusiache kumtegemea Mungu, tunafaa tumtegemee Mungu. Mwingine pia ni Hana, kama tunavyojua Hana vile alivyokuwa. Si kuna Hana na Penina. Hana si ndo hakuwa na watoto ama Penina ndo hakuwa na watoto? Hana ndo hakuwa na watoto, si ndio? Na tunajua vile Hana zile changamoto alikuwa anapitia kutoka kwa mke mwenza Penina. Alikuwa anamuingilia kila wakati, namwambia kwamba wewe huna hata mtoto, mimi niko nao, si ndio? Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Hana alipitia ubatizo huu, aliupitia sana, kwa sababu alikuwa alichekelewa miaka mingi, hatukuambiwa kwamba alikaa nao utasa kwa miaka kidogo, lazima alikuwa nao miaka mingi sana. Ndio maana Penina ako na mtoto wa kwanza, wa pili, ako nao watoto wengi, lakini bado anaendelea Hana bado hana mtoto hata mmoja. So Hana yeye alichokuwa akifanya katika kupitia haya mateso, alikuwa tu anamuomba Mungu, anaenda hekaluni, anasali, anamwambia Mungu vile anapitia. So pia sisi katika hii ubatizo wa mateso pia sisi tunafaa tu ya kwamba tukumbukege Mungu, yaani mapenzi yake yatimie. Usiombe ya kwamba huo ubatizo utolewe. Wewe unafaa uombe ya kwamba Mungu akutie nguvu ili utakapovuka huo ubatizo ama hayo mateso utakapoyavuka, utaenda hatua nyingine ambayo itakufurahisha wewe pia, ambayo itakujenga zaidi na zaidi. Hapo tunaona Hana akapata mtoto wa kwanza ambaye ndiye Samueli. Mpaka leo tunamzungumziaga Samueli, Samueli, yaani mtoto mwenye amejulikana zaidi, lakini ametokana katika uchungu mwingi. So katika mateso kunatoka kitu kizuri baadaye, lakini unafaa utofautishe kati ya adhabu ya Mungu na nini na hii nini, yani na mambo ya Mungu vile amepanga, kwa sababu uende ukawa unasema akanigaje mateso geko kizerwa, lakini kumbe wewe ni adhabu yako yenye ni mbegu yako ulipanda inachipuka. Sasa unapata yale hayo mateso ukidhani ya kwamba ni nini ni hiyo.
Niyo ubatizo wa mateso, lakini kumbe ni punishment yenye unapokea kwa sababu ulitenda makosa. So tunafaa tuwe pia tukijitakasa ili ya kwamba hata tutakapopitia hali ngumu aje tuwe tukijua kwamba Mungu mwenyewe ndio anatenda. Labda kama kuna mtu mwenye ako na swali ama na changio mpaka mahali tumefikia.
Mwalimu, mwanzoni wa somo hili kuna kitu cha muhimu ambacho umekitaja, wale wanafunzi waliotamani kuwa mahali Yesu yuko, alafu ukatufunza kwa kusoma na sisi pale Yesu aliposema kama mko tayari kukinywea kikombe ambacho ninakinywea. Sasa nikatafakari katika maisha yetu, tunaweza kutamani vitu vikubwa tunavyoviona, lakini pasipo kuwaza gharama inayohusika. Kumbe katika kila ukubwa tunaouona una gharama yake. Kwa hiyo wale wanafunzi walikuwa wanamuona Yesu jinsi yuko very powerful, yani jinsi alivyo na wakadmire, akasema wapewe nafasi pale, lakini Yesu akawakumbusha kwamba sio vyote, yani wanasemaje, ukiona vyaelea vimeundwa, kuna gharama iliyohusika. Unaweza hata kumwona mhubiri ambaye anatumika kwa nguvu sana na ukatamani natamani kwa kama yule mhubiri, lakini kumbe akikuelezea ndio afike pale, ile gharama amepitia. Kwa hiyo kwa ufupi tu nimejifunza pale ya kwamba kuna gharama hii huwa inahusika, kuna gharama ya kulipwa. Ndio Yesu awe vile. Kuna ubatizo wa mateso ambao Yesu aliupitia ndio aonekane vile anavyoonekana. Na sisi tukitaka kufika kwenye viwango fulani, kuna gharama ya kulipwa. Tusitamani tu tukifikiri mtu atafika vivi hivi. Sijui kama huo mtazamo ninaouona mwalimu ndio halisi wa mambo.
Yeah. Mwenyewe mwingine anataka kuchangia, changie ndo tuendelee kulingana na hilo swali lenye limeulizwa. Amen.
Ni kweli pengine mtu anaweza kuwa anatamani kama hivyo angetamani, lakini ukiwa unataka ama kama inakuja hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli kabisa kuwa ungetaka Mungu akuinue, lakini wakati unatayarishwa katika huku kuinuliwa unakuta unasahau tena. Lakini hivi tunavyojifunza tunajua kabisa, ndiposa tuko katika ile darasa, tujue wakati wote unapitia hali kama hiyo, uzidi kujificha kabisa katika neno la Mungu, ama umfuate Mungu kwa karibu sana, ili upokee kile ambacho unatamani. Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa katika mafundisho ya Pastor Lai, akawa anauliza watu ni nani ambaye anataka kupokea baraka za Mungu. Basi watu waliinua mkono na akauliza, lakini uko tayari? Uko tayari kwa hizo vita? Maanake hizo baraka haziji tu baraka, lazima kuna vita unataka upigane ndio upate hizo baraka. So watu wengi huwa wanasahau kama kuna gharama ya kulipa ndio Mungu akuinue mahali umefika. Ndipo sasa tumemsoma Ayubu, tumejifundisha kuhusu Ayubu, na watu wengi wamemsoma Ayubu tu, lakini wengi hawajajua kama kuinuliwa kwa Ayubu kulipitia ama kulitokana na ile hali ambayo alistamili ndani yake. Hata bibi yake pia hakujua. Ndiposa tunaona amekujenuliwa zaidi ya vile alivyokuwa mwanzoni. Kwa hivyo tunajifunza mambo mazuri sana wakati wote kuanzia sasa. Ukiona mambo yameenda kama vile yanavyoenda, na kwa kweli ukitafakari maisha yako hujamtenda Mungu dhambi, maanake kwa kweli Biblia anasema dhambi iko mbele yangu, lakini ukiangalia mbele yako huoni dhambi. So ujue yale maombi unaomba kila siku Mungu akuinue, kuna gharama unalipa ili ufikie mahali pale. Tunajifunza namna hiyo, kuna gharama. Hata ukiona wale watu wa Mungu wengi, kama vile umetufundisha kuhusu yule mama Hana, huyo mtoto alikuja kuwa na sifa kwa ile hali mamake alipitia. Mtoto alikuja julikana sana, Samuel alijulikana sana, lakini ile gharama mama alipitia ndio ilikuja muinua Samuel katika kile kiwango.
Akawa amejulikana, akawa ameandikwa katika Biblia kama wale watu wengine, lakini mwanzoni alionekana kama mtoto tu, alizaliwa kama watoto wengine. So kuna gharama ya kulipa katika maisha ambaye Mungu ametuitia katika wokovu. Kuna gharama. Ndiposa ukiona mtumishi yote, ninajifundisha sana kwa huyu mtumishi Gwajima. Kama ushamfuatilia Gwajima, kuna wakati alikaa miezi 6 katika wheelchair, lakini Mungu alikuwa anamwandaa, na sasa ikionekana amekuwa ni mtu mkubwa wa Mungu na wala si wa kawaida. Mambo yake ni ile supernatural, operation zake ni za supernatural. Katika kumfuatilia kwake sijaona mtu ambaye anaweza kumpiga vita akafaulu. Ndiposa unaambiwa waweza kumpiga mtu wa Mungu vita, kumbe unapigana na Mungu mwenyewe. So yule bwana hali yake iko juu sana, kwa sababu nilimuona kabisa akiwa kwenye wheelchair akilia wakati alipitia ile machungu. So ndio na nimefocus hivyo sasa, nikaona oh, kweli hiyo yule ndugu alipitia hali ile, vile tunavyomuona hivi sasa, aliyomuona wakati kwa wheelchair hawezi kuamini. Na ndiposa hata akiongea saa hii watu wanasema huyu mtu anaongea kwa mamlaka gani? Nani yuko nyuma yake? Sasa nikisikia watu wakiuliza wakati alikuwa kule bungeni, naona vile watu walikuwa wanauliza Yesu alikuwa akiongea, wanasema huyu anaongea na mamlaka gani huyu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ya, kama tunavyoona kwamba lazima gharama lazima ilipwe. So kama unataka kwenda kiwango kingine lazima utalipa gharama, na kama hutaki hizi gharama kuzilipa, mtu atabakia kuwa hapo hapo mahali alipo. Kama hutaki kurisk sana, hauwezi ukayafanyia biashara, na the more una risk ndo the more profit unapata. So kama hautaki kurisk sana, utaendelea kufanya tu hizo za kawaida kawaida za risk ndogo ndogo hivyo, si ndio? Na hivyo hivyo sie kama Mungu anataka kutumia mtu lazima anaruhusugi tu, yani upitie hali kama hizo, ili kwa sababu akuandae juu kama vile umesema huyo mtumishi anapitia hali ngumu, pia Yesu alipitia hiyo hali ngumu. Sasa imagine kama Yesu, najua kuna mahali alikuwa anataka hiyo hali ngumu iondolewe, lakini akaona kwamba kama si utukufu wako Mungu isiondolewe. So kama hata sisi wenyewe lazima tukubali, yani tuachie Mungu, yani hiyo hali yenye tunapitia, tumwambie Mungu kwamba mapenzi yako yatimie, lakini utusaidie tu ili tuweze kupita, kwa sababu tunahitaji kwenda kiwango kingine. Hata kanisa hili linahitaji kwenda kiwango kingine. Sasa lazima sisi kama kanisa tulipie tu, yani tukubali kupitia hayo mateso. Pia kuna mtu mwingine ambaye ni Daudi. Daudi pia alipitia hii haya mateso, alipitia ni hii mwandalio, ameenda akamshinda Goliathi pale, matatizo yake ni kama akawa amepandishwa na lift, si ni kwa sababu si alinini, alipomshinda Goliathi watu walimfurahia, wakaona kwamba yeye ni zaidi kuliko Sauli, watu wakaanza kumuona kama mfalme sasa, lakini kumbe dunia inamwandalia kichapo chake. Akaanza kupigwa vita sasa na Sauli, kwa sababu Sauli aliona amekuwa threatened katika ufalme wake, akaanza kushambuliwa sasa. Ikafika mahali mpaka anamuinda na mishale, lakini bado licha ya kulindwa, Daudi alikuwa pia na mtu mwenye anamsaidia. Yaani Mungu katika matatizo anaachiaga mtu wa kusaidia. Huyu mtoto wa mfalme Sauli ndo alikuwa anamsaidia Daudi, na kwamba wakati mwingine anamwambia, mimi nitaenda nimchokoze babangu pale, nikimwona ako na hasira na wewe utaona tu vile itareact hapo shambani, nitaenda nimueleze mambo yako, alafu nikiona ako na hasira na wewe nijue, tajua anataka kukumaliza. Na hivyo hivyo anaenda anamsaidia huyo Daudi. Pia Daudi alipooa yule mke wa Sauli, pia mke wa Sauli anamsaidia kutoroka Daudi. So katika mateso lazima pia utakuwa na mtu wa kukusaidia.
Katika ubatizo wa mateso kuna yule mtu mmoja tu wako mwenyewe anabakigi wa kukusaidia, wa kukutia moyo, huyo hakosekani wakati mwingine. Licha ya kwamba Ayubu yeye hakuwa na mtu wa kumsaidia, sababu wale wa marafiki zake walipokuja, mmoja alijifanya kama anamsaidia, lakini mwisho akaongea upuzi mtupu tena. Pia mke wake pia akaongea mambo yenye si ya kumfurahisha Mungu kabisa, yakawa alikuwa amebaki yeye na Mungu. Lakini kwa Daudi tunaona kwamba ni vingine alikuwa na mtu wa kumsaidia pale katika yale mambo yote, zile taarifa zote, alikuwa na mtu wa kumsaidia. So katika haya mateso huenda ukawa na mtu wa kukusaidia kuyapita haya matatizo. Na tukaona mwishowe Daudi akakuja kuwa mfalme na akawa amefaulu hizo vita. Hayo mateso akawa ametoka, akawa amekufa na akafufuka kutoka hayo mateso, kwa sababu mtu akibatizwa si tunasema amekufa ndani ya Kristo na akafufuliwa. So namna hiyo. Alafu sasa watu wengine, mtu mwingine sasa mwenye alilipa gharama hiyo ni Elisha na Elijah. Si tunajua hiyo story pia, hiyo reality ya kwamba ni Elisha ama ni Elisha alimwambia kwamba ukiniona nikiondoka utapokea vile mimi niko mara mbili. Elisha aliambiwa na Elia. So alilipia. Imagine unakaa na mtu hapo, unajua anytime anaweza ondoka, so unafaa uwe attention. Hata labda kulala, wakati unalala labda unaweza funga shati yake na shati yako ili akiwa anatoroka au usikie akitoroka, kwa sababu umepromisiwa kitu hapo ya kwamba ukiniona ninaondoka ndo ujue ndo utapokea, lakini usiponiona hizo baraka zinakupita. So akawa analipia hiyo gharama, lazima nimuone akiwa anaondoka. Na mwisho tukaona kwamba wakawa wanaenda, alafu mwisho akamwona akiondoka, na hapo pia akaangushwa ile scarf ambayo na akapokea nguvu mara mbili zaidi ya yenye alikuwa nayo Elijah, na akafanya mambo makubwa zaidi ya yale yenye mtumishi huyo mwenye alimwacha hiyo mara mbili alikuwa anafanya. So alilipia hiyo gharama. So ikiwa unataka kwenda kiwango kingine, lazima ukubali ya kwamba kuna kulipia gharama kwa kila jambo, si kwa kazi, si kwa nini, lazima kuna kulipia gharama. Na ukiwa unaona ofa zenye hazieleweki eleweki, hizo ujue ya kwamba hazitokani na Mungu, kwa sababu yani kama hakuna, haujalipia gharama yote, naona hizo unafaa uanze kushuku, kwa sababu wazungu wanasema when the deal is too good think twice. So huenda ikawa ni mpango wenye unapangiwa mbele hapo. Abrahamu hivyo hivyo pia alilipia gharama, mitume pia walilipia gharama, gharama nyingi sana mitume walilipia. Kuna mitume Paulo mpaka wanaandika barua ya kwamba wanaandika barua akiwa gerezani, wanalipia gharama, lakini bado wanaendelea na Mungu, yaani hawavunjwi moyo kwa sababu ya mateso yale wanapitia, lakini wanaendelea kumtukuza Mungu katika yale mateso. Mtume Paulo anaandika kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini akiwa gerezani, yani akiwa gerezani, lakini bado anafurahi bado katika Bwana. So haya matatizo, haya mateso ambayo tutabatizwa nayo na ni ya kwamba yanatusaidia kusongea mbele za Mungu, karibia Mungu. So tunafaa tuwe attention, tunafaa tuwe yani tunaomba Mungu atusaidie tuyapite, tuyavuke ili tuende kiwango kingine na Mungu aweze kutusaidia. Kama kuna mtu mwenye ako na swali ama changizo. So kama unataka kuendelea mbele, ujue kwamba kama unataka kupanuka, ujue kwamba kuna Lazima utapitia haya mateso, wakati mwingine lazima utayapitia, na mateso huwa hayafanani, hayawezi yakafanana. Huenda ukapitia mengine tofauti na yangu yenye nitapitia, lakini yote yatakuletea mafanikio hapo mbele, ukiwa utavumilia na Mungu, ukiwa utamkubali Mungu vile alivyo. Unajua wakati mwingine tunapendaga kumshukuru Mungu kwa mazuri peke yake, lakini kwa mabaya pia hatutakagi kumshukuru Mungu. Pia mimi nimeshuhudia jambo, acha tu nishuhudie sahii tu kwa sababu nimenikujia. This week kuna kitu yenye nilikuwa nafanya shambani, so nikawa nimeiweka hapo alafu nikasema nilikuwa nachoma makaa hapo, nikachoma makaa nikasema hii makaa nitakuja kuitoa Jumamosi jana, ndio nilikuwa nasema nitakuja kuyatoa. So niliyachoma, nilichoma Jumamosi, Sunday, Monday nikakuta kwamba kuna mtu amekuja akachimba chimba kidogo, akaangalia kama yako sawa, akatoa mawili matatu, lakini nikakuja nikasema huyu sidhani kama mimi ndo nimechimba. Hai, nikasema ama ni mimi ndo nilikuwa nimechimba. Kesho yake Wednesday nikakuta yamechimbwa, yametolewa kidogo kama debe moja hivi limeenda. Nikaanza kusema hayo makaa sasa kama yameanza kuiva hivi si yataibwa yote. Nikasema acha nije nitoe kiasi chenye kimeiva, alafu niregeshe mengine. Lakini nikawa nasema sasa huyu mtu ananiibia kazi ngumu hivi. Ilikuwa na mtu pia nikampigia akuje ili tuyatoe pamoja. Akakuja tukatoa, lakini cha kushangaza yote yalikuwa yameiva. Lakini hapo hivi mti mmoja tu mwenye mahali alitoa ndo ukawa ujiva. So mimi hata mimi nilipoangalia hivyo nikasema kuna mengine yajiva, lakini hayo mengine kumbe alikuwa yameiva yote, na kama huyo mwizi angeniibia ningekuta jivu jana. So ikawa tena simlaumu mwizi na namshukuru kwa sababu ni kama amenisaidia. Juu yote yalikuwa yameiva na yanaendelea kuwaka, so kama ningeacha yangerudi jivu yote. So huenda wakati mwingine ukaona kwamba yani umekwazwa kabisa, lakini kumbe umesaidiwa, kuna mahali umesaidiwa. So huyo mwizi nikamshukuru sana kwa sababu alinisaidia, ningepata hasara kubwa zaidi, lakini kwa kuwa nilipata hasara tu ya debe moja ama nusu, ni afadhali, na namshukuru Mungu kwa hiyo. Mwenye ako na mchango time kama zinaelekea. Amen.
Hapo nimesema kuwa wale wengi ambao walipitia hali ngumu, kuna mtu alitokea akawasaidia. Ayubu hakupata. Sasa katika fundisho inanifundisha kuwa nisimtegemee mwanadamu, hata kama kuna pengine mtu anamtumia mtu ama pengine kwa kumtegemea mtu akakusaidia wakati unapitia huo ubatizo wa magumu, kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa mfanyie mwanadamu kwa kinga yake. Kwa hivyo ile neno bado nasema hapo, itabidi macho yako yote umfocus Mungu, ama imani yako iweke kwa Mungu, usiweke kwa mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapomtegemea mwanadamu unatoa macho yako kwa Mungu. So licha ya kuwa Mungu mwenyewe ndio hutoa, hufanya njia akakuletea mtu ili unapopitia hali ile, kwa mfano vile umeshuhudia, alimtumia huyo ili upate ile breakthrough, otherwise ungepata hasara. So unakuta si vizuri kumtegemea mwanadamu, tumtegemee Mungu kwa ugumu wote unaopitia. Tumtegemee Mungu, utoe macho yako kwa mwanadamu. Itatokezea binadamu, lakini awe ameletwa na Mungu mwenyewe, lakini sio akili yako ukimtegemea hapa, labda nitapata mtu anaweza kunitoa kwa hali hii, ili uone ule ukuu wa Mungu, ama ili Mungu atembee na wewe. Tukiangalia mfano wa Musa, Musa alitembea na Mungu kwa sababu hakuweka macho yake kwingine, macho yake aliweka kwa Mungu. Na hata Biblia inasema yeye ndo alikuwa Kiongozi wa wana Israeli wakati Mungu ndo anaongea naye ana kwa ana ili apate mwongozo wa kuongoza wana wa Israeli. So hata sisi saizi tunapopitia hali ngumu yote ile, tusiondoe macho yetu kwa Yesu ama kwa kumtegemea Mungu, tukarudi katika akili za kibinadamu, wacha nimuulize fulani anisaidie, wacha hivi. Tumwangalie Mungu katika hali yote, maanake huu ubatizo mwanadamu haujui. Aweza kuwa wewe pekee ndio unajua huu ubatizo, na hata sasa inakuwa hata ni jambo la mafundisho mazuri. Kumbe hii hali ambayo tunapitia inakuwa ni ubatizo tena. Hali yote ngumu ni ubatizo. Tulikuwa tunajua ubatizo tu ule wa maji, lakini kumbe mateso pia ni ubatizo. Kwa hivyo ni mafundisho ambayo ni mazuri, ama kuelewa kuwa ubatizo haukui wa maji peke yake. Yale mateso Yesu alipitia ni ubatizo, na inadhihirisha kabisa chochote Yesu alipitia mpaka pale msalabani ilikuwa ni mizigo ambayo yeye mwenyewe alishinda, ili nasi kwa sababu ni wafuasi wa Yesu tukapata ule ushindi kwa vyovyote vile. Ushindi tunaopata hata katika ubatizo huu ambao tunapitia sasa hivi ni vile Yesu alipitia. Maanake anasema yote ile changamoto ama ile kikombe ambacho alikinywa, kama unataka ushindi lazima utakinywa nayo. Kwa hivyo hata Ayubu alinywa hicho kikombe, licha kuwa kilikuwa kigumu sana ama kilikuwa ni hali ngumu, lakini uzuri tu Mungu alikuwa anajua moyo wa Ayubu. Kulikuwa hakuna njia yote ya Ayubu kumkana Mungu, licha kuwa hata bibi yake alimwambia yote, lakini hakufuatilia. So na sisi katika mafundisho haya tuchukue kuwa kabisa uokovu ambao tuko nao, tunapitia hali ile tunapitia, lakini tukiwa na Mungu. Kwa hivyo ushindi ni lazima.
Amen.
Usivunjike moyo ama ukarudi nyuma ama ukaangalia huku na huku. Ukiangalia huku na huku utafanyika kama Petro alivyosema, na mimi niruhusu nitembee juu ya maji. Lakini alipoangalia kando na kando aliona kweli mimi natembea kwenye juu ya maji. Alafu akaanza kuzama, lakini hakuzama kwa sababu tayari Mungu alimshika mkono ndio akamaliza ile sehemu.
Azam.